Zinafika ili kuondoa changamoto ya msimu uliopita. Tumetumia vyama vya ushirika kwa maana sasa wakapeleke mbolea kule chini kwa kuwahudumia wanachama wao na wale wakulima wa kawaida. Kwa kufanya hivyo, ile changamoto ya vituo vya upatikanaji kwa msimu uliopita itakuwa imekwisha. Na kama kanda tumekwisha kufundisha mawakala 229 ambao ndio tunashirikiana nao katika kufanya kazi. Kwa hiyo tuna imani hivyo vyama vikishaingia kwenda kufanya kazi kule chini, wakulima watapata mbolea, kwa sababu mkakati wa mamlaka ni kuhakikisha kwamba mkulima hatembei zaidi ya kilomita 15 kuweza kupata huduma ya mbolea. Kwa hiyo tumejipanga kwa namna kwamba vyama vya ushirika tushirikiane navyo. Lakini vile vile wanasema changamoto za msimu uliopita, wengi walilalamika kwamba mfumo ulikuwa na changamoto, lakini wizara kupitia mamlaka ya udhibiti wa mbolea tumechukua hatua. Mpaka sasa tumekwisha kufundisha mawakala 158 mfumo mpya wa sasa ambao utaanza kufanya kazi katika msimu wa 22/23. Kwa wale mawakala wote watakuwa wameshafundishwa na zile changamoto zilizojitokeza si za mtandao za nini, namba kurudia, kuskani QR code mara mbili zitakuwa zimetoka. Vile vile kwa msimu huu tutafanya mafunzo tena kuongeza, kama tulivyosema, kama kanda tunataka tuwe na vituo vya usambazaji zaidi ya 180 kwa wilaya zote, kwa sababu tuna wilaya 32. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumepunguza ile changamoto. Kwa hiyo mafunzo yanaendelea. Nitoe wito kwa wafanyabiashara wetu walioko mkoa wa Singida na Dodoma ambako wako chini, kwa sababu matumizi ya mbolea kwa huku kwetu yapo chini. Lakini kupitia mafunzo hayo tutawafundisha mafunzo ya biashara ya mbolea, tutawafundisha jinsi ya kuwasajili kwenye mfumo, wapate zile namba ambazo zitawezesha kuuza zile mbolea za ruzuku. Majukumu yetu ya msingi kwa kushirikiana na wale wataalamu wa halmashauri ni kudhibiti ubora wa mbolea, kwa maana tunafanya mafunzo kwa wale wafanyabiashara wa mbolea ili waweze kukidhi vile vigezo vinavyotakikana. Lakini pili, tunafanya kaguzi za mara kwa mara na za kushitukiza. Kuna zile ambazo ziko rasmi tunatoa taarifa, lakini na sisi zipo zile ambazo hatutoi taarifa, utashangaa tupo dukani kwako kwa lengo la kuangalia, je, unaendana na yale au unakidhi vile vigezo vya sheria ya mbolea.
Kwa upande wangu binafsi mimi naona serikali inafanya kitu cha maana, kwa maana inatusaidia sisi wakulima, lakini changamoto kubwa ambayo naiona ni kwamba wajaribu kufika maeneo ya vijijini, kwa sababu kufika hapa mjini watu wengi sio wakulima. Ni kwa bahati tu, hata mimi pia nimefika bahati, nimeambiwa kwamba kuna kuonyeshwa huku, nimekuja. Baada ya kuja nimepata kujifunza haya ambayo nimejifunza. Kwa mimi ushauri wangu ni kwamba wafike pia maeneo ya vijijini.
Kuelekea kwenye msimu mpya wa kilimo, kiwanda chetu cha Itracom kimejipanga kusambaza mbolea nchi nzima, na msambazaji wetu mkuu Benzi Agrostar yupo tayari kusambaza mbolea nchi nzima. Kwa hiyo tunawahakikishia wakulima kwamba mbolea hii sasa itapatikana kila sehemu ambapo mkulima anapatikana.